Kila mwaka huwa tunafanya semina za kuwajengea uwezo waajiri pamoja na waajiriwa na viongozi wa vyama vya wafanyakazi katika matawi mbalimbali kote nchini. Katika semina hizi tunawakumbusha wafanyakazi na waajiri wajibu wao mahali pa kazi. Vyama hivi vya wafanyakazi viko kwenye taasisi zetu za serikali na sekta binafsi kwa mujibu wa sheria za ajira na mahusiano ya kazi, sheria ya kazi. Kwa hiyo tunawakumbusha, lengo kubwa ni kuongeza tija ya uzalishaji sehemu za kazi, lakini pia kuondoa migogoro sehemu za kazi.
Chama cha wafanyakazi kwa mfano, chama cha wafanyakazi hiki cha RAAWU kwetu sisi kwanza kinaleta harmony, tuseme utulivu mahali pa kazi, lakini vile vile kinaleta mshikamano na ushirikiano na vile vile muungano kati ya mwajiri pamoja na mwajiriwa. Chama cha wafanyakazi kinatoa fursa kwa kila mfanyakazi kuweza kuongea kile ambacho anafikiri kinafaa katika kuendeleza hii taasisi yetu ya VETA au katika kuleta tija katika eneo la kazi.
Waajiri wanatakiwa wawaruhusu wafanyakazi waanzishe vyama vya wafanyakazi, wawe na uhuru, wawe na nafasi ya kusema kama kuna jambo ambalo wanahitaji, na organization kama ina pesa ambavyo na matakwa ya vile vyama vya wafanyakazi ni vizuri kuyafata, lakini pia na wafanyakazi lazima wafahamu kwamba mwajiri wake ndio ambaye mtu aliyempa mkataba, ingawaje na vyama pia vina nafasi katika nafasi zao za kazi.
Unajua, tunapofanya kazi tunatarajia kupata maslahi bora kazini. Kwa hiyo kama Watanzania hasa wafanyakazi wote watajiunga na vyama au chama cha RAAWU, basi nafikiri maslahi mazuri yatatokea, kwa sababu sisi tunasema vyama hivyo wafanyakazi inakuwa ni daraja kati ya mwajiri na mwajiriwa. Kwa hiyo mnapofanya mazungumzo tunasema tunajenga nguvu zile za hoja. Mkijenga nguvu za hoja, pengine mnapodai maslahi mazuri, basi mnaweza mkaelewana.
Nimekuja kwenye semina hii nikiwa na malengo ya kupata ujuzi na uelewa katika nafasi yangu ya uongozi, nini ambacho natakiwa nifanye kama kiongozi, lakini pia kutujengea sisi uwezo pamoja na waajiri ambao tumekuja nao ili kupunguza migogoro kule kazini na kuhakikisha kwamba sisi kama viongozi lakini pia kama waajiriwa tunatambua wajibu wetu na pia tunaweza kuwaelimisha wengine ambao tumewaacha ni wanachama kutambua wajibu wao kama waajiriwa na viongozi wengine kutambua wajibu wao kama viongozi wa vyama vya wafanyakazi.
Haya mafunzo yatapunguza ama yataongezea vijana uelewa ili wasiwe na migongano kwenye maeneo ya kazi, kwa sababu watakuwa wanaelewa kanuni na sheria ambazo zinapaswa wazizingatie wakiwa kazini.